Mimi yani raia wanazielewa. Mimi pia wenye show wanaua sana. Unajua ngoma gani? Kila kona kila mtaa, we King Manyota, kila kona kila mtaa, we King Manyota, na watoto wananiita, na masela wananiita, naelimisha kila rika, ndo maana nakubalika.
King Manyota. King Manyota. King Manyota. King Manyota.
We Manyota, Manyota mwendo singeli Manyota. Bwana ligoma likipigaga kwenye show, yaani unajua watu wanaitika namna hiyo.
Haya.
We King Manyota.
Mimi mwenyewe naipenda vibaya.
Basi natoka pale naonekana mimi kama Diamond vile.
Yaani mimi mwenyewe hiyo nyimbo naipenda sana. Yaani nyimbo ulitulia. Yaani natamani ile siku ulienda studio kama vile nilikuwa nakuona.
Next time tutakuja huko sasa. Mimi hapo hapo kwa sababu wewe kama una muda fulani kama unakuwa kama uniamini. Hapo ngoma yangu jipya Small inapo trend ili dada wa mjini. YouTube kule ngoma ina trend namna hii. Instagram kule, I say Facebook, yani platform zote ngoma inafanya vizuri sana sana sana.
Yaani mimi mwenyewe naona kabisa tunaenda kufika mbali.
Inshallah.
Lakini sasa na wasiwasi.
Sasa gani tena?
Unajua hapa ndo tunaanza hapa sasa hivi tuko pamoja. Baadaye umepata tobo leo umetoboa kabisa. Uje unisaliti. Hey. Mimi naogopa vibaya.
Hapana. Siwezi kukusaliti mpenzi wangu. Wewe unakumbuka show ya juzi? Nimekutambulisha kwa wauni wangu wote oya. Utawala wenu wauni ngambia tulieni shemeji yenu huyu hapa.
Siku ile. Hey. Hivi kwanza nilikuwa naona aibu. Lakini nilipotoka pale nilijikuta bonge la mwanamke nikasema kumbe na mimi naye ninapendwa.
Ile nimekuoneshea kwamba mimi nakupenda na ninaamini kupenda na nitaendelea kukupenda. Siwezi kuacha abadan. Hata niwe nani. Mimi sio Diamond na Wema Sepetu walitrend kwenye matamasha uje kuacha. No. Mimi niko nashukuru. Na mimi nataka niwaoneshe tu wasanii wenzangu na dunia kwamba muziki sio uhuni. Niko kwenye mahusiano yangu na nitahakikisha muziki wangu unatupa riziki na watoto wetu tunaishi maisha mazuri.
Kama ndio hivyo nashukuru sana. Yaani nakupenda sana mume wangu. Najivunia sana kuwa na wewe.
Asante sana. Dada wa mjini wanasema eti wanasema kama nimemwimbia ex wangu. Unajua ofisi gani watu huyo demu wangu wa zamani alikuwa kama ana mikalio fulani hivi. Anasema si uliniona kolo si chochote, yani mboyoyo bwege muda wote, yani ulinipiga matukio kisa sina salio, eti mtoto wa mjini analingia makalio. Ona tena uliondoka na vigoma lomeniacha mikono nyuma, cheki ulivyokonda sio buti wala skuna.
Jamani.
Tena umeondoka na vigoma lomeniacha mikono nyuma, cheki ulivyokonda sio buti wala skuna.
Yaani unanikosha, yaani nahisi kama vile
Sasa utakuwa unaitikia, wote wanaitikia dada wa mjini huyo, oya masela amemwona,
namwona Divoice. Dada wa mjini huyo.
shemeji yenu amechunda, wauni wangu umemwona, shemeji yenu amechoka.
Dada wa mjini huyo. Dada wa mjini huyo. Dada wa mjini huyo.
Bwana
Ai, yaani mimi natamani kama niimbe.
sasa iligoma ili watoto wanaofanyia. Sasa acha wivu sasa. Acha wivu. TikTokers watoto wa mjini ambao wamejichetua ma TikTok wanaofanya challenge kwa dada wa mjini. Hatari. Oh, wanacheza, watu wanajiachia. Kuna watu wametendwa sana katika mahusiano. Kwa mimi kama nimeingia kwenye mioyo yao. Ya, kwa hiyo nafikiri mpenzi wangu tuende kuombe Mungu, tuende kushirikiana. Hizi nyimbo zangu naamini zitafika sana mbali.
Na mimi niko nyuma yako na kuombea kila siku. Na kitu kingine, yani unaimba nyimbo nzuri zinaeleweka. Kwanza zinafundisha, zinaburudisha, yani hivyo. Kwa hiyo mimi naona kabisa tuna mwisho mzuri.
Okay. Nakubali sana, nakubali sana. Ana mpenzi wangu.
Abe.
Hebu nakuomba mara moja ndani kwanza.
Umeniita fungie chochote.
Na mtu bwana nimekuita. Nimekuita kuna majanga kidogo.
Majanga? Majanga gani?
Nimepigiwa simu. Mama anaumwa.
Mama anaumwa.
Anaumwa na anaumwa sana.
Jamani. Si jana tu alikuwa mzima, nini shida tena?
Unajua utu uzima huu, na mama pia ana shida pia ya pressure na kisukari. Ilianza kidogo lakini bado haijafikia kiwango hicho ambacho imefikia sasa.
Hii kweli changamoto.
Kwa hiyo mke wangu hapa hatuna namna. Naweza tufanye maamuzi tuokoe uhai wa mamangu.
Maamuzi?
Ndio.
Sasa hapa maamuzi gani tena tunatakiwa kuyafanya?
Mke wangu, hatuna namna. Mama anaumwa, fedha inatakiwa. Kwenye ile akiba yetu, kuombe sana. Tufanye kitu kwa mama. Tumtumie mama ili aendelee na matibabu, wakati huo sisi tunajua tunafanyaje katika kuziba gepo la akiba ambayo imetumwa kwa mama.
Yaani mimi hata siwezi kutoa hiyo hela kumpa mama yako. Alafu mume wangu, hiyo pesa tumeweka kwa ajili ya malengo yetu. Aya, wakati sisi tunatoa hii pesa kumtumia yeye, sisi malengo yetu tunayatimiza vipi? Hii kitu hakiwezekani. Yaani inatakiwa muda mwingine uwe na roho ngumu. Kwa sababu gani nakwambia hivi? Hata hao matajiri unaowaona pale walikofikia ni kwa sababu ya roho ngumu waliokuwa nayo. Alafu hela ya tajiri huwezi tu kula ovyo ovyo. Unatakiwa uwe bahili. Haya, sasa utoe tena hapa hela umpe yeye. Alafu sisi mambo yetu yanaendaje? Alafu kwanza mtoto uko peke yako. Hamna tena watoto wengine ambao wanaweza wakamtumia hela yeye akaenda hospitali. Niangalie mimi mke wako. Nimepauka kama kitu gani sijui. Nywele tatu hizi tano nimezisuka kuanzia wiki iliyopita. Hii yote ni kwa sababu ya kuwekeza pesa kwa ajili ya malengo yetu. Yaani mimi hata siwezi kukubaliana na wewe. Kama unaweza, nenda katafuta hela nyingine lakini sio hii. Hiyo mimi hata siwezi kukupa.
Kwa mimi nikaenda nyumbani pale nikafue. Unajua tena.
Sasa ndugu yangu, ukisema unaenda kufua sasa hivi saa ngapi? Na ile ratiba yetu ya baadaye mbona kwa changamoto sana.
Sasa brother, unavyoangalia mimi sipofua navaa nini?
So wewe chukua nguo zako, leta hapa. Shemeji yako mimi namudu. Atazifua fresh, atazianika, muda huu bado jua bado lipo, baadaye ukishapiga mishe zetu unakuja unachukua mzigo, nguo zako unatembea.
Wewe una muda au si?
Mimi namudu mwanangu. Mama mtu ana shida.
Sema sikia.
Ndio.
Mimi nimekuelewa bro. Ila mimi nitapitia sabuni pale nichukue hata sabuni ya buku pale maana ngozi siku nyingi sijui si masela.
Sasa mwanangu, wewe unanisaidia vitu vingapi? Wewe bado utoe hela yako tena kwa ajili ya sabuni tena? Wewe yaani wewe leta mazaga yako tu. Kama una begi mimi na begi langu nitakuazima.
Ase.
Umeona? Wewe chukua mazaga yako leta hapa tu, shemeji yako afue. Tuingie, tuna kazi ya kuingia location kushoot. Saa 9 director alisema pale. Tukashoot ile nani chupa letu lile fresh. Tukirudi huku nguo zimekauka tunafanya mambo mengine yanaendelea.
Basi poa, haina noma, ngoja mimi nikachukue kwanza mazaga kwanza. Ili aje.
Basi mida basi mwanangu.
Kwa mbona kama nataka kunifukuza.
Hamna, tufanye faster mwanangu, tufanye harakati zetu, si unajua? Time, time, time.
Sasa sikia.
Time is money mzee.
Mwambie aandae na menu kabisa.
Ah, sasa mimi simeisha hapa, si nyumbani mwanangu. Zungumza mengine lakini msosi lazima tutie ndani kwanza.
Kwani yeye yupo?
Wewe cheza mwanangu. Wewe wai, yupo ndani.
Yupo kaka. Ah, fresh.
Haina noma.